Karibu tena mtazamaji, leo tukiwa tunajiunga na ulimwengu siku ya tarehe 25 mwezi Aprili kuadhimisha siku ya malaria ulimwenguni. Kumbuka mtazamaji, takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO zinaonyesha kwamba mwaka 2021 mataifa manne ya ukanda wa Afrika hususan upembe wa Sub-Saharan Africa yalikuwa na idadi kubwa zaidi ya vifo vyote ulimwenguni vinavyosababishwa na ugonjwa wa malaria, ikiwa vifo vyote vilikuwa ni 619,000. Mataifa ambayo yalikuwa yanaongoza kwenye ukanda huo ni mataifa manne ikiwemo Nigeria ambayo ilikuwa inaongoza na asilimia 26.6, DR Congo ikiwa inaongoza kwa asilimia 12.3, taifa la Uganda hapa taifa jirani lilikuwa liko kwenye vile vile orodha hiyo na asilimia 5.1, taifa la Mozambique likiwa ndio la nne na asilimia ya 4.1. Nafikiri inatia tumaini kuona kwamba taifa la Kenya halipo kwenye orodha hiyo ya mataifa yanayoongoza katika vifo vya ugonjwa huu wa malaria kwenye taifa mabara la Afrika, lakini bado bara la Afrika ndio linaongoza. Nipo studioni na Daktari Omolo Ben Ayugi na vile vile pia kwa njia ya Zoom nimejiunga na Daktari Immaculate Mbuvi akiwa yuko kwenye maeneo ya Diani kule Pwani kwenye hospitali ya Diani Beach Hospital. Labda tukirejea kwenye mazungumzo haya daktari, kuna swala la kujenga kinga mwilini kutokana na ugonjwa huu. Swala hili ni la ukweli ama ni uvumi na linafanyika vipi?
Swala hilo ni la ukweli kabisa. Mtu anapozaliwa pahali kuna malaria kwa wingi, hizo maeneo huitwa endemic, hyperendemic ama holoendemic areas. Utapata maeneo kama kule
Pwani.
Pwani na Kisumu, maeneo za Lake Basin na Pwani basically. Wale wanaozaliwa huko wanaweza kudevelop kinga dhidi ya malaria. Na the way wana develop kinga ni kuwa the more unapata unakuwa infected, unaumbwa na umbu, unaumwa, unaumwa, unaumwa na umbu, una develop immunity. But that haimaanishi that hawezi eneza ugonjwa wa malaria. So unaweza pata wale kama watu wamezaliwa katika hayo maeneo ambayo kuna malaria kwa wingi, wanaweza eneza ugonjwa wa malaria, and that is the biggest risk factor. Hao hawawi wagonjwa, hawapati hizo symptoms za malaria. Lakini wewe ukienda huko, umbu atamuuma na ataweza kukuuma na ataweza kutransmit ugonjwa wa malaria. Then the other thing, utapata ya kuwa kule Lake Basin na kule pwani pia ndio unapata haya magonjwa kama ya sickle cell. Mtu akiwa na sickle cell inaweza kumprotect, kumpea hiyo protection against malaria because hivyo viini vinavyosababisha malaria haziwezi survive kwa cells, blood cells za wale walio na magonjwa kama ya sickle cell.
Sickle cell.
Na that's why ukiona hayo magonjwa kama ya sickle cell yanapatikana mostly kama huko Lake Basin, maeneo ambayo malaria pia yako kwa wingi.
Maeneo haya yana unyevu unyevu.
Yes.
Na Daktari Immaculate, unatoka eneo la Pwani, hususan uko kwenye kaunti ya Kwale, eneo la Diani. Kule kuna watalii wengi sana ambao wanakuja kuishi kwenye maeneo yale, na nafikiri unaweza kukiri kwamba wao wakipatwa na ugonjwa wa malaria inakuwa ni vigumu sana kupigana nao ikilinganishwa na wenyeji wenyewe. Sababu inakuwa ni zipi?
Sababu inakuwa kwa sababu wale watu especially watalii kutoka nchi zingine kama nchi za ng'ambo, wale watu hawajakuwa exposed kabisa na malaria, unlike sisi hapa Kenya. Mara nyingi utapata katika idadi kubwa, especially kwa jamii, utapata watu wengi wamepata kuambukizwa kwa wakati mmoja au mwingine, wameugua malaria. Kwa hivyo wale wanapokuja wakiwa ni wageni, unapata mwili wao hauna hiyo ability ya kupigana na ile viini ya malaria, ndio unapata inawalemea kidogo. Lakini hivyo hivyo nitasema kama kwa mfano hospitali yetu mahali tuko situated, tunapata watalii sana kwa sababu tuko along the beach road ya Diani. Kwa hivyo unapata watalii wanapokuja, especially wale wamekaa hapa zaidi ya wiki mbili, tunasema wana uwezekano wakija na hizi homa, wana uwezekano wa kuwa ni malaria. Kwa hivyo ukipima na upate ni malaria, then unaanza treatment kwa haraka sana. Kitu nyingine ni tunasisitiza especially kwa watu wanao kuja kusafiri upande wa coast, wajikinge, wajifunze njia ya kujikinga na huu ugonjwa wa malaria. Kwa mfano, kuna aina ya tembe zinatumika zenye tunaita ni prophylaxis za kuzuia ugonjwa wa malaria. Kwa hivyo wameze hizo dawa, alafu licha ya hiyo pia kuna aina zingine bila kutumia dawa, kuna aina zingine pia unaweza tumia. Kuna aina ya mafuta ukijipaka inafukuza wale mbu. Pia njia nyingine ni watalii wanapokuja wahimiza wajifunike pia kwa zile vyandarua ama neti, wajizuie na hao mbu.
Naam, asante daktari. Nafikiri changamoto kubwa pwani ni joto, kwa hivyo watu wengi hawapendi kulala chini ya vyandarua ama zile neti. Daktari, kuna swali ambalo linawakereketa pia baadhi ya waelekezi wangu. Kuna baadhi ya watu ambao wakiwa maeneo yenye mbu basi watakuwa wa kwanza kugundua wale mbu kwa sababu wataumwa zaidi kushinda wengine. Tumekuwa tukidanganyana ama sijui ni ukweli kwamba inakwenda na aina ya damu. Je, unaweza kutufafanulia hilo?
Yeah, asante. Hiyo ni ukweli kabisa. Umbu hupenda, kuna damu ingine pengine ni tamu kushinda ingine, umbu wana kuwa attracted to watu wengine kushinda wengine. But then ukiangalia the scientific basis behind that, kuna aina ya protein zinaitwa Duffy proteins. So hizo ndio proteins zenye the parasite ita attach to ili mtu aweze kupata malaria. Kwa hivyo kuna watu tofauti, kuna ina depend na type, aina ya damu yenye uko nayo. Kuna hiyo blood group A, B, AB na O. Research inaonyesha kuwa mostly ni watu wa blood group A ambao wanakuwa attracted sana na hao mosquito ambao wanaeneza ugonjwa wa
Mimi yangu ni O daktari positive, na mimi ni wa kwanza kugundua mbu. Yangu ni tamu zaidi kushinda wa A, ama shida inakuwa ni gani?
So it's not like standard ama standard lazima ikuwe hivyo. The main thing ni how proteins ambao wako kwa damu yako wenye the parasites wata attach to au ndio na attract the mosquitoes. Yeah, much as research inasema A, but hata ukiwa na O, hata ukiwa na AB, pengine damu yako ni tamu kushinda ya mtu wa A, but the underlying mechanism ni how proteins ambao wana attract the mosquitoes, so that unaweza kuwa watu wawili mko under the same environment, but mmoja anakuwa attracted na mosquitoes ama mosquitoes wanaenda kwa mmoja kushinda mwingine.
Zaidi. Naam, asante daktari. Nafikiri mwelekezi wangu na watazamaji wale wanaopendwa na mbu wamesikia ufafanuzi. Damu ni tamu jamani, mbu hawawezi kukaa mbali nayo. Lakini labda tukimhusisha Daktari Immaculate kuhusiana na hivi vipimo vya kupata ugonjwa ama viini vya malaria. Kuna vipimo aina mbili. Tofauti ya vipimo hivi ni gani, na kuna kimoja ambacho kinapendekezwa na kuna mazingira ambayo yanafanya kimoja kiwe kinatumika zaidi kushinda kingine, au inakuwa ni vipi?
Okay. Kwa sasa katika nchi yetu ya Kenya tunasema kuna zile vipimo mbili zenye serikali imeidhinisha zitumike na ndio tunatumia kwa wingi, na mojawapo ni ile tunatumia kwa microscope of which tunaita blood slide. Inanyunyiziwa kutoka damu inanyunyiziwa kwa slide, alafu inaangaliwa chini ya microscope kuangalia kama kuna malaria. Hii ndio njia moja tunasema ni sahihi kabisa, kwa sababu itatuonyesha ikiwezekana hata kiini cha malaria kenye kinapatikana kwa mwili wa binadamu, na pia inaweza pia kutusaidia kupata idadi ya zile vidudu ama viini vyenye viko kwa mwili. Kwa hivyo tunasema mara nyingi ile inayopendekezwa zaidi itakuwa ni hiyo blood slide yenye inaangaliwa kwa microscope. Then kuna njia nyingine yenye tunasema ni njia ya haraka na pia ina uhakika, isipokuwa iko na changamoto zake, na hiyo ni ile tunaita rapid testing kit, ambayo hiyo tunatumia kit hiyo ndio unapata mara nyingi kwa hizi chemist ama pharmacy. Unaweza tembea tu kwa duka yoyote ama kwa hizi chemist yoyote wanakuuzia, na unaweza hata jipima nyumbani ama ukajipima pale pale kwa chemist. Hizi rapid diagnostic kits tunasema ziko accurate, lakini unapata ziko na changamoto zake, na changamoto zake tunasema ni wakati ule unapata kama mgonjwa amekuwa na malaria na ametibiwa, iwapo mara nyingi wiki mbili hazijapita, huenda ukapata ukipima malaria bado inakuwa positive, na wakati inakuwa positive haimaanishi yule mgonjwa kweli ako na malaria. Ina uwezekano si active malaria, inaweza kuwa ni zile viini zimebaki, kwa sababu inapima zile tunaita antigen. Kwa hivyo unapata zinaweza kuwa ndio bado zimesalia kwa mwili, hazikuondoka kabisa. Kwa hivyo ile kitu tunasisitiza ni wakati umeugua malaria na umetibiwa, wakati mgonjwa anaporudi hospitali, kama kuna dalili zingine za malaria kama kuumwa na kichwa, kuumwa na viungo, kufanya hali ya homa, tunasema vizuri ni utumie ile tunaita blood slide, ndio inakuwa sahihi kabisa kuliko kuregelea tena na ile rapid diagnostic kit, kwa sababu mara nyingi itakupatia bado malaria iko positive na inaweza kuwa si uhakika.
Asante daktari. Labda Daktari Ben, kama una la kuongezea kuhusiana na hilo unaweza ukaongezea, lakini pia nilikuwa nataka tuingilie swala la chanjo ya malaria. Nafikiri watu wengi hawajui kwamba chanjo ipo ya malaria. Tuweze kuizungumzia chanjo yenyewe. Nafikiri taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa matatu barani Afrika ambapo mwaka 2019 yaliweza kukumbatia chanjo hii, na matokeo yanaonyesha kwamba si mabaya vile, kwa sababu kulingana na takwimu zinaonyesha kwamba watoto milioni 1.3 wameweza kupata angalau dozi ya kwanza ya Malaria, dozi yenyewe ya chanjo inapeanwa moja, mbili, tatu au inakuwa namna gani?
Okay. So research ya chanjo, actually Kenya ilikuwa one of the centers ambayo hiyo research ya chanjo ya malaria ilifanywa na WHO imeipea kipaumbele na wakaweza kuidhinisha na kuencourage watu wengi kabisa waweze kupata hiyo chanjo. That was in 2021 ndio WHO iliweza kuipea kipaumbele na ku encourage watu wengi waweze kupata hiyo chanjo. Na kwa sasa takriban watu 400,000 hapa Kenya wameweza kupata hiyo chanjo ya kwanza at least, na vile ulivyosema watu milioni 1, watoto milioni 1.5 Ya kufikia mwezi Machi wameweza kupata at least hiyo chanjo ya kwanza.
Kufikia mwezi Machi.
So chanjo zote target ni watoto, watoto kuanzia miezi 5 kwenda juu. Kama wewe Hadia hawezi pata chanjo kwa sasa ya, lakini mtoto akiwa na miezi 5 huyo yuko eligible kupata hiyo chanjo ya malaria. So the total number of chanjo ni chanjo 4 in total. So kuna ya kwanza inapeanwa akiwa takriban miezi 4, then miezi 6, then miezi 17, alafu miezi 26. Akishamaliza hizo chanjo 4, basi anakuwa declared fully vaccinated. Chanjo inasaidia ku reduce the severity, ule ugonjwa wa malaria, haupati hiyo complicated malaria because inakupea hiyo protection. Hata ukiumwa na umbu uko na hiyo immunity, unaweza uko na kinga kuhusu malaria, haita kustop from kupata malaria, but hautaweza kupata ile severe malaria kama vile daktari mwenzangu alivyosema, kama kwenda ICU, kupata figo kufail hadi utake dialysis, ama kwenda into a coma. Hawa watoto wakipata malaria ni ile mild malaria yenye wanaweza meza tembe na waweze kuimprove.
Naam, asante Daktari Ben. Daktari Immaculate, Daktari Ben amezungumzia kuhusu umri ambapo watoto wanaweza kuanza kupata hii chanjo. Je, ameniambia mimi siwezi kupata hii chanjo, nimepita umri. Umri unaofika kiwango ambacho huwezi kupata chanjo ya malaria ni upi? Na pia watoto iwapo umechelewesha ile miezi 5, akiwa na mwaka unaweza kuanza au lazima umwanze akiwa na miezi 5? Ukichelewa hapo huwezi kupata chanjo hiyo kwa mtoto.
Okay. Kulingana na the program enye Kenya tumepewa kwa sasa na WHO ni kuwa tunaanzisha hizo chanjo katika umri huo. Kwa kufikia sasa hatujapata ile chanjo. Kwa kawaida kuna zile chanjo tunasema za watoto na za watu wakubwa, lakini ile chanjo kufikia sasa yenye imeidhinishwa ni hii ya kutumika katika umri huo. Kwa hivyo tuna matumaini miaka ya hapo mbele inapokuja kuwa kutakuwa na uvumbuzi zaidi, kuwa kutakuwa na chanjo za watu wakubwa pia. Na pia licha ya hiyo, umeuliza kama mtoto akipitisha umri wa mwaka mmoja anaweza pia pata hizo chanjo. Kulingana na ile guideline tunatumia kwa saa hizi, tunasema tunawaanzisha wakiwa hapo mapema miezi 6 kwenda mbele. Kwa mfano kama mtoto amefika mwaka mmoja ama miaka 2 na hakuwa amepata, bado hatujapata hiyo guideline, kwa hivyo hatutatumia kwa sasa.
Na labda umri wa watu wazima, Daktari Immaculate, tukisalia kwako, hakuna chanjo ya watu wazima sasa hivi mbali na zile tembe ulizosema mtu anaweza kumeza iwapo anasafiri kwenda maeneo yale, na hizo tembe zinakaa mwilini kwa muda gani?
Okay. Kuna aina nyingi za tembe zenye zinatumika na okay, wacha nizungumzie kuhusu tembe aina mbili. Kuna zile tembe zinatumika sana sana especially watalii wanapokuja ama mtu mwenye anakuja maeneo tuseme hii endemic regions kama Coast na kwenda sehemu za pande za kama Lake Victoria. Tunasema kuna zile tembe mgonjwa anaweza meza kila siku kwa kipindi kile, unaanza wiki moja kabla ya kusafiri na utaendelea nazo mpaka wakati ule kipindi kile uko ile sehemu, na utaendelea nazo mpaka muda wa wiki moja baada ya kutoka ile sehemu. Hiyo ni aina moja. Then kuna aina nyingine yenye tunasema unameza, zinakuja ni kama tembe tatu, unameza hizo tatu kwa wakati mmoja, wakati ule unapanga kwenda kusafiri, na hizo unastahili kumeza at least siku 3 kabla ya kusafiri. Na unaposafiri ile eneo kama iwapo utakaa zaidi ya wiki moja, then unaregelea tena zile tembe tatu tena mpaka kipindi kile utakaporudi pale, utaendelea kuregelea mpaka utakapotoka sehemu ile. Na ukirudi unakoenda, ukimaliza wiki moja unameza tena, alafu utakuwa umemaliza.
Kuna kibarua cha kumeza dawa ambacho wengine wetu hapo kitakuwa kinatushinda kidogo, lakini nafikiri nitakuwa nashukuru kwa sababu tayari nafikiri nina ile kinga kutokana na kuugua malaria yenyewe nikiwa mdogo maeneo ya pwani. Lakini tukiangalia swala la chanjo, chanjo inaeleza kwamba kwenye kisayansi ni chanjo dhidi ya kiini cha Plasmodium falciparum ambacho kinasababisha malaria ambayo ni mbaya zaidi katika vile viini. Je, unapopewa chanjo hii na ukwende kwenye maeneo ambayo yana viini vingine tofauti na hichi, je, inamaanisha Daktari Ben Kwamba basi utakuwa unapata malaria kwa sababu kiini ni tofauti, au bado utakuwa na kinga?
Kinga kama ulivyosema ni dhidi ya kiini cha Plasmodium falciparum. So unfortunately kwa sasa haukui protected against hivyo viini vingine, ni hiyo falciparum, na falciparum ndio hicho kiini kibaya kabisa.
Vile vingine.
Once umepata protection against falciparum, then most probably uko safe, hautapata hiyo severe malaria. Na the reason falciparum ni kiini kibaya kabisa ni kwa sababu ina infect cells zote za damu, zile the mature ones na hizi ndogo bado. Ukiona vile viini vingine kama vivax na ovale vina infect the younger ones, the younger cells, so hazi infect zile mature red blood cells. Then kama malaria ina infect the adult red blood cells, but then for the falciparum ina infect cells zote. That's why once uko protected against falciparum, then most probably uko safe. It's unlikely that hivi viini vingine vitakupea hiyo complicated ama severe malaria.
Labda nisalie kwako kwa hili swali alafu tupate maoni pia ya Daktari Immaculate kuhusiana na hili. Mwelekezi wangu anauliza, je, kuna watu ambao wao maisha yao na maumbile yao hawawezi kupata malaria bila kuwa na kinga au masuala mengine ya labda kutumia chanjo kama tulivyoeleza?
Kwa sasa sidhani kama kuna mtu haezi pata malaria. Ukiweza kuwa exposed to hao viini na hauna protection kama vile Immaculate alivyosema, utapata malaria. The only thing ni pengine uweze kumeza hizo dawa za prophylaxis wakati unaenda to a malaria endemic zone, ama hao watoto wanaopata chanjo wataweza kuwa protected wasipate ile severe malaria. But then mtu mwingine yeyote mwenye hauna any protection, haulali ndani ya neti ama hauna any other protection, utapata malaria ukiwa exposed.
Nafikiri itakuwa mwelekezi wangu amepata jibu hilo moja kwa moja. Daktari Immaculate, tukimalizia kwa sekunde chache, kauli mbiu ya mwaka huu kwenye kuadhimisha siku hii ya malaria ulimwenguni ni kuweza kuangamiza malaria kabisa. Je, hili linawezekana na tumepiga hatua zipi kama taifa kufikia viwango kama hivi?
Asante. Kufikia sasa tunashukuru kama nchi ya Kenya tumechukua hatua kabambe kukabiliana na hili swala la malaria, na nitasema tumeona, ukiangalia ule mwaka wa 2021 na 2022, ukiangalia hizo statistics zinatuelekeza kuwa kuna kidogo upungufu wa malaria chance, hizo cases za malaria zinaenda zikipungua, na mojawapo ya jambo lenye nitasema kama nchi tumekumbatia ni kuzingatia sana sana hizo chanjo za watoto. Tumesema ile age group yenye inaaffectika kama iko katika risk kubwa wakipata malaria ni watoto wadogo na kina mama wajawazito.
Hatari zaidi.
Kwa hivyo kwa mfano unaangalia kwa kipindi hiki watoto wadogo wameletewa chanjo za malaria, na ukiangalia upande ule wa kina mama wajawazito wanapoanza clinic, hata kama ameanza na umri mdogo, kitu ya kwanza tunawapatia ile net, tunaita mosquito treated net. Na kitu ya pili, especially tukiwa katika endemic region, tuna make sure kina mama wajawazito, bora ujauzito umepita wiki 13 ambao ni kama miezi 3, tunawaanzisha ile kuna tembe tunawapatia kila wakati wakija, kila baada ya wiki 4 tunawapatia malaria prophylaxis ambayo inakuja na tembe 3 ambayo tunatumia dawa inaitwa sulfa methoxazole pyrimethamine ambayo ndio tunatumia tembe 3 kila baada ya wiki 4 mpaka mama atakapojifungua kuanzia umri wa mimba ikiwa miezi 3.
Naam, asante.
Kwa hivyo nitasema hiyo ni hatua tumepiga kama taifa.
Naam, asante Daktari Immaculate. Kwa kumalizia sekunde chache kwa sababu muda umetuacha daktari, hatua ambazo tumepiga na nafasi ambayo tupo sasa hivi kama taifa.
Vile Immaculate alivyosema, kama nchi na serikali yetu tumepiga hatua kubwa sana ili kuweza kupigana na huu ugonjwa wa malaria, lakini bado kuna mengi ambayo yanaweza kufanywa, isipokuwa hiyo vaccination ya watoto inafaa to encourage more women waweze kutumia mosquito nets, wajawazito na hata watoto wao. Then general hygiene, hata pale unapoishi hakikisha ya kuwa umefyeka nyasi around, hakikisha ya kuwa hakuna vidimbwi vya maji around, hakikisha ya kuwa asubuhi ukiamka unafungua madirisha, kuna enough light inaingia kwa nyumba because hizi zote zita to protect, zitafukuza wale umbu, na once tuna break hiyo cycle ya umbu Kuweza kueneza I mean, kueneza malaria, basi hivyo ndio tutaweza kuangamiza malaria.
Nyumbani. Vya maji. Wale mbu, naam. Tunaweza kuangamiza malaria. Naam, asante mtazamaji. Alikuwa ni Daktari Omolo Ben Ayugi ambaye alikuwa ameungana nasi kuweza kutathmini hali ya malaria humu nchini tukiwa tunaadhimisha siku hii. Vile vile nilikuwa nimeungana na Daktari Immaculate Mbuvi kupitia simu ya video akiwa anatoka hospitali ya Diani Beach Hospital kule kwenye kaunti ya Kwale. Asante sana Immaculate na Daktari Ayugi kwa kuungana nami. Nimekuwako hadi ya Mwasiwa mtazamaji. Ulimwengu unapoadhimisha siku ya malaria duniani, tunaendelea kusisitiza watu walale kwenye vyandarua vya neti na wale wenye damu tamu pia waweze kupaka hata kama ni yale mafuta tunaita repellent, kujiweka mbali na mbu. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.